Tukiendelea kusherekea sherehe za mapinduzi ya Zanzibar, huku tunaenda kutazama mchezo wa fainali Simba Sports Club dhidi ya Azam FC hapa leo katika uwanja wa Amani saa 2:15 usiku, mara baada ya swala ya Isha. Wazanzibari wakimaliza kuswali wanakuja uwanjani kutazama mchezo. Naitwa Watan Abdulaziz, Mpenja TV ipo hapa kukuletea kile ambacho kitakachojiri, na hivi ndivyo uwanja unavyoonekana kwa nje ya uwanja huu wa Amani. Karibu sana tuzungumze na mashabiki kadha wa kadha, tuweze kuzungumza nao kuhusiana na mchezo huu. Je, wana lipi la kuzungumzia kuelekea mchezo huu wa fainali? Simba Sports Club wataondoka na ubingwa ama Azam wataendeleza ubabe wake kuongeza taji la sita la kombe la Mapinduzi? Karibu sana hapa Amani. Sina lingine la ziada zaidi ya kukutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. K-Master, kanzu yako imeandikwa Asante Sakho. Huyu ni Pape Ousmane Sakho.
Yeah.
Kwa nini umemchagua Sakho?
Asa nimevutiwa na mengi kwa upande wake.
Leta nikushikie kwanza ile, eh?
Nimevutiwa mengi kwa upande wake. Yeah, ni mchezaji ambaye amenipa faraja sana baada ya kuonyesha kiwango kikubwa sana cha hali ya juu, na hapo ni mwanzo, kwa sababu siku zote kuna msemo unaosema nakula nyama mshuzi baadaye. Kwa hiyo hapo ni mwanzo, tunatarajia mengi, na Sakho aliniahidi mengi, akanambia katika ndoto zangu nitafanikiwa, na kweli anaonyesha njia, muonekano mzuri tu kwa sasa.
Mnakutana na Azam FC ambaye ameshinda pia nusu fainali akiwafunga watani wenu. Leo hii mnakutana nao nyinyi ambao walifungwa watani wa jadi, walifungwa watani wenu. Unadhani mchezo utakuwaje usiku wa leo?
Mchezo utakuwa mzuri sana, utakuwa mchezo wa ushindani. Azam ni timu mzuri, tunaiheshimu, lakini nadhani inaelewa performance ya Simba, inaelewa performance ya Simba, ubora wa Simba, kila sekta, kila idara, kuanzia benchi la ufundi kote kote, yani mpaka kwa mashabiki, morali ya wachezaji, ya mashabiki wanaielewa kabisa kwamba leo sisi tumekuja tuna moja tuweze kuondoka na ubingwa.
K-Master, nimesikia unasema haiwezekani uvuke maji na ufungwe.
Ya hiyo itakuwa ni maajabu au itakuwa ni kitu ambacho hakijai kutokea, kwamba nipoteze gharama zangu mimi nivuke maji nifike hapa. Na nafahamu wakati natoka mimi naandaa maandalizi ya kuja hapa nini kinanileta. Sikuja kuangalia mpira tu zaidi, bali mimi nimekuja kuchukua kombe. Yeah.
Uliangaliaje? Kipi hasa kimekufanya ujiamini na ufahamu kwamba unachukua kombe?
Yeah, vizuri sana kutokana na ubora wa kikosi changu. Yeah. Kutokana na mfumo wa timu, kutokana na kocha bora ninaye. Yeah. Kwa hiyo na imani tosha na kikosi changu kwamba mimi nitaondoka na ushindi hapa, nitaondoka na ubingwa, nitaondoka na kombe, nitaondoka na Sakho, ataondoka na kijiji chake cha Zanzibar.
Mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri K-Master. Mpira ukiisha nitakutafuta.
Asante sana.
Kwa tukio lolote lile tusikimbiane.
Hamna shaka. Hamna.
Unaniahidi au utanikimbia?
Ya, nakuahidi nitakuwa pamoja na wewe bega kwa bega.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Ndugu zangu, karibuni tuongee, njoni tuongee basi tuzungumze kuhusu mchezo. Karibu tuongee. Mbona natazama hivyo kama unataka kunipiga shekhe?
Hapana.
Kama unataka kunipiga.
Hapana.
Kwema.
Kwema, mambo vipi?
Shabiki wa Simba wa Simba wekundu wa Msimbazi, si ndio?
Yeah.
Unadhani mchezo utakuwaje leo?
Mchezo kwa tathmini yangu jinsi ninavyotazama mchezo leo utakuwa ni mchezo sio mwepesi. Ni mchezo ambao utakuwa na ushindani kwa timu zote mbili.
Timu zote mbili, Azam FC mnaogopa Simba kwa sababu Azam amekuwa mwenyeji hapa Zanzibar na Azam anachukua makombe kila akiingia fainali anafanya vizuri.
Hapana, sio kwamba sisi washabiki wa Simba tunamuogopa Azam. Ni mchezo tu, game ya leo tunaweza tukaitathmini kwa yoyote atakayechanga karata zake vizuri, anaweza akapata matokeo matatu. Maana mpira una matokeo matatu.
Ndio.
Yeah.
Tumeona kikosi cha Azam wanapiga pasi nyingi, wenyewe wanakwambia kuna mtoto anaitwa Tepsi, huku nyinyi mna mtu anaitwa Pape Ousmane Sakho. Vita itakuwa kubwa kweli kweli. Una lipi la kuzungumza kuhusu hili?
Kwa mimi naweza nikasema tu kwa shabiki wenzangu, wana Simba wenzangu, tusiwe na wasiwasi, Simba ni yetu na ubingwa unakuja kwetu. Kwa Azam sisi tunawachukulia kama wadogo zetu tu, wala wasiwe na shaka. Mpira dakika 90 mapema kombe tushabeba sie.
Waambie sasa wana Azam, wape maneno yao wa mashabiki wa Azam FC.
Mashabiki wa Azam FC mimi ninachowaambia tu kwa hili watusamee, wajiandae kwa lingine, lakini kwa hili watuone si kama makaka zao tu, watupe heshima yetu mapema tu. Mchezo tunaumaliza dakika 90, haina haja ya kwenda hata matuta. Sisi tunawamalizia uwanjani tu.
Mimi nikushukuru sana.
Yeah.
Karibu tuzungumze ndugu yangu, karibu tuzungumze bwana. Wewe unatokea wapi?
Kutoka Bambi.
Bambi. Mmekuja mapema kabisa. Mchezo unajua ni saa 2 na dakika 15 usiku, lakini sasa hivi saa 7 mchana upo hapa.
Nimekuja kwa sababu timu yangu na uchungu na timu yangu.
Okay.
Na uchungu na timu yangu kwa sababu nimekuja mapema. Mimi hata waniambia sasa hivi niingie uwanjani nitakaa najua hivyo hivyo nitakaa nasubiri timu yangu. Na uchungu na timu yangu.
Unadhani mchezo utakuwaje leo?
Mchezo utakuwa mgumu lakini kwa sisi mlaini.
Kwa Simba mlaini? Kwa nini?
Kwa wengine mgumu, kwa sisi mlaini. Kwa sababu tunapita tu. Azam wale hawana rekodi kutufunga sie. Hawana rekodi. Na mpira hauna draw. Unapigwa tembea. Kwa hiyo haifiki penalty leo.
Kwamba mechi leo haitafika hata penati. Mtu anakufa ndani ya dakika 90.
Ndani dakika 90. Kwa hiyo leo wataona Sakho juzi hakucheza mpira. Juzi alikuwa anafanya kama burudani tu. Lakini leo ndo atacheza mpira.
Okay. Mbona mnajiamini sana na Simba?
Tunajiamini kikosi tulicho nacho na kocha tunacho, kocha katuahidi kwamba kombe lolote itakaa mbele, hata leo 100,000 anataka achukue.
Anataka achukue.
Kwa hiyo kombe tunalo tunalichukua.
Tuwape salamu zao basi mashabiki wa Azam.
Shabiki wa Azam nawaambia, yani wenyewe tu wazoee tu kwamba kombe hawalipati. Wakae tu wakate tamaa, lakini uangalie tu, lakini mpira waje waangalie mpira. Lakini wazoee tu kombe letu Simba.
Magoli leo anafunga nani?
Leo Chama nani Sakho lazima litie.
Sakho Pape Osman.
Sakho lazima litie.
Wewe mimi nataka nikupe kitu kimoja hapa, mtihani mmoja.
Nipe.
Tukiambia tupange kikosi cha leo. Wewe mapendekezo yako kama ungelikuwa wewe, nani aanze mpaka namba 11?
Mimi naanza na beki Onyango.
Tuanze golikipa kwanza. Golikipa nani?
Nani Manula sasa golikipa nani sasa pale?
Aishi Manula namba 1.
Manula.
Namba 2 pale pembeni.
Namba 2 Shomari Kapombe. Namba 3 Mohamed Hussein. Namba 5 na Onyango na yule Mvarane nani?
Na Baka Eno Heno Kinonga.
Haya, namba 6 Nungunungu. Namba 8 nani yule nani kifupi Kanuti.
Kanuti.
Namba 8 9 Rekea kai yule yule Kagere. 11
Pape au nani mwingine?
Sakho.
Pape Osmani Sakho.
Kwa sababu yule haeleweki, unaweza kama 11 Sakho nakaa.
Agomkuta saba.
Huku nani Manywele huyu.
Nani huyu Manywele?
Ili nani ili
Morrison au nani? Kibu Dennis.
Kibu. Kibu.
Rastamani.
Nishamaliza hapo.
Ndugu yangu mimi nikushukuru. Kwa hiyo hichi kikosi kinaondoka na ubingwa.
Hicho kikosi tayari. Tunachukua si ubingwa nda zetu.
Basi tukutane uwanjani.
Mimi nitakuwepo mo.
Sawa. Njoo mdogo wangu, njoo mdogo wangu, njoo. Njoo. Mambo vipi?
Mambo mzuri na habari za kazi kaka.
Safi bwana, wewe kila unapokwenda Simba huko sura yako sio ngeni, ndio maana nimekufuata tena hapa.
Mimi ni mwanachama na mkeleketwa na vile vile mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Mwanachama kadi yangu 3279.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Maulidi Juma Kambangwa, jina maarufu Mau Jezi, Mau Jezi.
Maojezi. Unafanya biashara ya jezi.
Nafanya biashara ya jezi vile vile na support timu yangu na ndio maana jezi OG za Simba Sports Club.
Jezi OG na za vunja bei.
Na za Vunja Bei na za Kasim Dewji, ndio jezi OG original hizo, ndio wauza jezi wetu hao.
Unazungumziaje mchezo wa leo? Mnacheza dhidi ya Azam.
Mchezo wa Azam bwana, mimi nauchukulia 50-50. Mimi naipenda Simba Sports Club, ila hapa nilipo bwana mpira dakika 90. Mpira dakika 90, ila naiombea timu yangu pendwa Simba Sports Club ipate ushindi siku ya leo. Maana wenzetu walipata ushindi siku moja wakazunguka Zanzibar yote hii na Dar es Salaam yote wakazunguka na kombe lao. Ukishuka pale Azam Marine pale Zanzibar na pale nani Dar es Salaam, unapita Morogoro Road ndio unaenda Jangwani, lakini wale jamaa walipita Uhuru Road kisha wakapitia pale Msimbazi ndio wameenda kwao kwa ajili ya kombe lao. Kwa hiyo na mimi naiombea timu yangu pendwa Simba Sports Club ipate ubingwa siku ya leo na sisi tutambe.
Na nyinyi mtambe. Hii fainali mlioingia leo ni mara ya tatu. Msimu uliopita mliingia fainali, msimu uliopita tena mliingia fainali. Hii ni mara ya tatu sasa. Misimu hiyo miwili iliyopita hamkuchukua kombe. Unadhani leo ndo siku ya kufuta rekodi hizi za nyuma?
Kwa kweli hiyo inaweza nikasema ni kweli ni hivyo wanavuta, kwa sababu Simba sasa hivi wako serious. Simba wako serious kwa sababu wao walijua labda ni kombe la kawaida, wakichukua kanachukua kawaida, wanapanda boti wanaondoka, wakichukua wanapanda boti wanaondoka. Wenzao wamelichukulia ile serious ile kombe, walivyochukua ikawa sherehe pale. Kuna hapa hapa Amani hapa kuna matawi mawili yamekaa pamoja pale, Simba na Yanga. Pale walikesha pale, kulikuwa kuna taarabu pale na kila kitu walivyochukua Yanga. Simba wakichukua wanaondoka. Sasa hivi wakasema kumbe ile kombe lina umuhimu. Kwa hiyo Simba sasa wamelichukulia serious ile kombe, na ndio maana unavyomuona pale mchezaji Sakho na wengine wamejitolea wanacheza kwa yani kwa kukamia vile vile nao ile kombe ili walipate, ili wale kufurahisha Mashabiki wao, na ndio maana kuna baadhi ya miziki imekuja mingine. Watu tunasikia chini ya uvungu, si watu wakubwa bwana. Tumesikia chini ya uvungu kama kuna miziki, baadhi ya miziki imekuja ingine kuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo tunasubiri baadaye tutakapofika hapo saa 2 wanachama, wapenzi na wa Simba Sports Club na wengineo waje hapa katika uwanja wa Amani, waje tujaze uwanja na vivyo tuendelee kusupport timu yetu iweze kupata ubingwa siku ya leo.
Bwana, hivi kocha Pablo Franco Martini nyinyi mnamkubali kiasi gani?
Yule kocha bwana nimemkubali bwana, yule kocha nimemkubali kwanza katika sabu, kwa vile vile nimemkubali katika utendaji wake wa kazi, ila nilikuwa naomba kitu kimoja yule kocha wangu. Kocha wangu bwana, wewe punguza ile nani hasira zile. Hasira zile bwana, kocha wangu apunguze kidogo, asiwe na mzuka, maana mzuka ule wao umezidi bwana. Sometimes bwana akiona amezinguliwa kidogo na watu anaweza akatoka nje ya chumba chake, akaenda hadi katikati ya pichi nini, au akapiga piga mateke mavi. Kwa kweli ile jambo mimi sikulipenda, ila kwa sababu sina uwezo wa kwenda pale wa kumwambia bwana wewe kufanya hivi hivi, siwezi kuingia pale. Ndio bali leo nimepata nafasi hii, nimeongelea swala hilo hapo kidogo. Kocha wangu, mabenchi ya ufundi wengine, maana naomba mumshauri na baadhi ya viongozi wakubwa mumshauri katika hilo hapo, hii kocha aendelee kufanya kazi yake vizuri, apunguze ule mzuka na hasira za pale katika kufanya kazi.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana, kazi.
Uko uwanjani tutakutana huko ndani.
Tuko pamoja ndugu yangu, tuko pamoja.
Asante
pamoja sana. Mau Kambangu hapa, Mau Jezi hapa.
Pamoja.